Yes, mimi kama hakuna kulala, mimi nataka niongee na Wakenya wenzangu. Jamani, tuacheni rais afanye kazi yake venye yeye mwenyewe anajua, venye yeye mwenyewe anajisikia. Mwacheni Ruto afanye kazi yake vile yeye mwenyewe anajisikia kama rais. Sababu gani? Wakati tulikuwa Raila anapiga kampeni kwa nguvu, mulisema Raila ajenda zake ni fake, ajenda ya Ruto ndio iko sawa, ajenda ya Ruto ndio itakomboa nchi, ajenda ya Ruto, Ruto ndio atasaidia mahasla. Raila ni watu wa dynasty, ni watu wa matajiri, wao ni matajiri. Mkamweka group ya Uhuru, group ya Moi, wao ni matajiri. Kwa hivyo raundi mnataka kuweka hustler katika uongozi, atakomboa hustler wenzao. Sioni haja kulalamika. Hata rais akipanda ndege ya milioni 20, unalalamikia nini? Hiyo ni decision yake na state. Muache afanye venye yeye anataka, kwa sababu uongozi nyinyi mlishampea. Eh? Muliona Raila afai, mkaona Ruto na nafaa. Uliona, mlisema Ruto ni rais ya mahasla, ya watu wa mtu wa chini, boda boda, mama mboga. Kwa hivyo sasa ya nini mlalamike mkisema ati Ruto anatumia mali ya Kenya vibaya? Sioni kama Ruto anatumia mali ya Kenya vibaya, kwa sababu kura yako ambayo ulimpatia ndio saa imemweka saa hii ako hali ya juu. Kwa hivyo usilalamike, hata akiongeza mkate bei, usilalamike. Hata akisema kila gari ilipe milioni, ilipe 100,000 nini ushuru, usilalamike. Hayo yote tisa Uhuru alisema, yote tisa Raila alisema, lakini mliona kasumba ati Raila akichukua ati watakuwa watajiri. Kwa hivyo mimi naona kuleni ujeuri wenu. Mimi na support Ruto 100%. Hakuna haja tulalamike, wacha atumie pesa ya Wakenya vibaya. Na msupport kabisa rais, kwa sababu mungemsikiza Uhuru, mungemsikiza Raila, hamungempigia kura. Na mliona Ruto akiingia, nyinyi mtakula na umma, lakini kimewaramba nyinyi. Asante.